Si ndio?
Yep.
Mm.
Oh, so mi niliajiriwa kama msichana wa nyumba, wa kufanya kazi ya nyumba.
Mm.
Lakini after nimefika kwa hiyo nyumba, nikawa ni kama tumekuwa wanawake wawili.
Kidogo hapo. Ati wanawake wawili.
Ndio hiyo sasa.
Wanawake wawili. Hapo nataka kujua wanawake wawili unamaanisha nini?
Nililetwa kama mfanyakazi, lakini ilifika hapo mwanaume akataka mimi niwe bibi wake wa pili.
Mhm. Mm. Oh, bwana akakukatia, in short akakukatia. Na wewe vile alikukatia ulichukua jukumu gani?
Mimi mwanzoni nilivumilia juu hii kuenda sana.
Mhm.
Siku ya kwanza nilimvumilia, siku ya pili akaanza kunitumia tu pesa, siku ya tatu nikaambia bibi yake.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Majibu nilipata kutoka kwa bibi yake sikufurahia.
Mm. Oh, uliambia bibi yake, ulimwambia kwamba bwanake anakukatia ama ni aje?
Nilimwambia mimi ulinileta hapa kama mfanyakazi, mbona ifike sasa hivi mume wako ananitaka, anataka kunikatia.
Mm. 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 Na hiyo huyo bibi yake vile ulimwambia alichukua jukumu gani na yeye?
Mwanamke hakuchukua jukumu lolote.
Mhm.
Juu.
Hai watu wangu wa nguvu mazee, hapa ni Eni Mpole mazee, na hapa ni Eni Mpole Show. Na nakuambia kwa tutakuwa hii ni show kubwa manzee ambayo itakuwa inaleta wasanii hapa ndani ya show mazee. Na hapa na leo tuko na madam, eh? Madam mwenyewe. Kipenzi cha wenyewe, kipenzi cha wakali. Atatuambia anatoka wapi, anaishi wapi, ameajiriwa, na je kama ameajiriwa, amedhulumiwa, ama amefanyiwa mazuri au sio? Leo acha tuone anaitwa nani manzee. Hai, mambo.
Poa sana.
Waitwa nani?
Mimi najulikana kama Belinda wa Mamu.
Anajulikana kama Belinda wa Mam, si wa babu.
Mimi ni wa Mamu.
Wewe ni wa mam. Karibu sana kwa show inaitwa Eni Mpole Show. Na tutakuwa tunasoma swali tu kidogo. Belinda, umeajiriwa?
Nishaiajiriwa kazi ya nyumba.
Mm. Hii kazi ya nyumba ilikuwaje? Unaweza sema ama experience yako ilikuchukuaje?
Hiyo kazi ya nyumba mimi kunipeleka vizuri.
Mm.
Juu kwenye nilikuwa nakaa kulikuwa kubaya.
Kulikuwa kubaya aje? Nataka kujua, mpenzi mtazamaji pale anataka kujua kulikuwaje kubaya. Sasa tupate story, si ndio?
Yep.
Mm.
Oh, so mimi niliajiriwa kama msichana wa nyumba, wa kufanya kazi ya nyumba.
Mm.
Lakini after nimefika kwa hiyo nyumba, nikawa ni kama tumekuwa wanawake wawili.
Kidogo hapo. Ati wanawake wawili.
Ndio hiyo sasa.
Wanawake wawili. Hapo nataka kujua wanawake wawili unamaanisha nini?
Nililetwa kama mfanyakazi, lakini ilifika hapo mwanaume akataka mimi niwe bibi wake wa pili.
Mhm. Mm. Oh, bwana akakukatia, in short akakukatia. Na wewe vile alikukatia ulichukua jukumu gani?
Mimi mwanzoni nilivumilia juu hii kuenda sana.
Mhm.
Siku ya kwanza nilimvumilia, siku ya pili akaanza kunitumia tu pesa, siku ya tatu nikaambia bibi yake.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Majibu nilipata kutoka kwa bibi yake sikufurahia.
Mm. Oh, uliambia bibi yake, ulimwambia kwamba bwanake anakukatia ama ni aje?
Nilimwambia mimi ulinileta hapa kama mfanyakazi, mbona ifike sasa hivi mume wako ananitaka, anataka kunikatia.
Mm. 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 Na hiyo huyo bibi yake vile ulimwambia alichukua jukumu gani na yeye?
Mwanamke hakuchukua jukumu lolote.
Mhm.
Juu wakati nilimwambia aliniambia nyinyi mkitaka kukulana kulaneni, mimi hiyo hainihusu.
Mm. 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 Huyu ndiye alichukua akasema mkula nini?
Ndivyo aliniambia.
Mm.
Juu alikuwa anaenda kazi usiku, nabaki kwa nyumba kama nimelala.
Mm. Mm.
Ikifika hapo mwanaume anaamka usiku, anakuja ananishika tu miguu hapo, naamka, nasimama nje.
Mm. Mm. Mm.
So mimi kesho yake tena namwambia the same same, ananijibu tu hivyo.
Mm. Oh, so alikuwa kwani huyu mzee na umewahi kula kitu chake?
Kitu nishaikula yake ni pesa, juu pesa nayo sijakosana nayo, na hii maisha pesa lazima tu ufyeke.
Mm. So alikupatia do ukakula.
Alinipea pesa nikafyeka.
Ukasema Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu umenikumbuka, hii pesa nayo mimi naikula.
Mhm. Mm.
So after nimekula pesa, nikaita bibi yake tukakaa, nikaanza kumuelezea.
Mhm. Mm. Mm.
So nikaona ni kama anaweza chukua jukumu lolote kumuuliza mbele yangu.
Mm. Mm. Mhm.
Hakuchukua jukumu lolote.
Mm.
Mwanaume bado akaendelea kuniambia, mbona umeambia bibi yangu?
Mm. Mhm.
Wacha nikutumie pesa, tuende turent nyumba, mimi nataka unizalie mtoto mvulana.
Mm. Mhm. Mhm.
Mimi naye kufika hapo, mimi nikakataa.
Mm. Mm.
Lakini pesa nayo venye alinitumia hiyo niliikaribisha kwa simu yangu, karibu sana kwa M-Pesa yangu.
Mhm.
Mimi kitu nataka ni pesa.
Sasa pesa tuliingia kwa mfuko wako ukasema sasa Mungu ameshuka leo.
Mungu leo ameshuka.
Ehe.
Nikaweka hiyo pesa kwa M-Shwari ndo asijaribu kureverse.
Mhm.
So mimi venye mwanamke alikuja jioni, mimi nikamwambia nataka pesa yangu, nataka kuenda.
Mm. Mm.
Mimi siwezi kaa kwa hii nyumba tukue bibi wawili, nataka kuenda.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Ukweli nilipewa pesa yangu, nikatoka kwa hiyo nyumba na nikaenda.
Mm. Mm. So hapo ndio ulitoka, hiyo ndio jukumu ambayo ulichukua ukatoka.
Mimi nilitoka.
Na sasa Belinda, mbona ulikataa? Mwanaume ako na pesa, amekuletea pesa unakataa. Mbona unakataa jamani?
Pesa ndio sikatai, hii hata hakuna mtu atakataa.
Mm. Mm.
Pesa nilichukua, lakini huyo ni kama bosi wangu.
Mhm. Mhm.
Mbona nichukue mume wa mwenzangu?
Unajua sasa kuna msichana hapo nje anasema, mimi boss wangu akanikatia mazee na saenda na yeye maisha mazee. Siwezi nikakataa. Mbona ulikataa?
Hao wasichana ndio hawana akili.
Mhm.
Juu unakumbuka wewe ulikuwa mfanyakazi, ukakatiwa ukaingia box.
Mm. Mm.
Umeenda umerendiwa hiyo nyumba unaambiwa umezalishwa.
Mm. Mm.
The same same mistake huyo mtu atafanya, tena ataajiri msichana mwingine, tena atamfanyia hivyo hivyo na wewe tena unabaki hivyo hivyo.
Mm. Mhm. Mm.
Kama ni ugonjwa ashakuambukiza na hakuna penye utampeleka juu ni wewe ulikubali.
Mm. Mm. So unaweza ambia juu msichana mwenye ako pale na pia ameajiriwa pale. Unajua kuna wasichana wengi pia hapo nje wanadhulumiwa, wanafanywa hivyo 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 hivyo. Unaweza mwambia aje?
Wasichana wenye mnafanya kazi, kitu mimi naweza kuambia, kumbuka ulitoka kwenu kuja kufanya kazi.
Mm. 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 Mm.
Ile pesa unapata kidogo, vumilia na hiyo.
Mm.
Ule mume ako kwa hiyo nyumba, awe tu mume wa hiyo nyumba na bibi yake.
Mm.
Akijaribu kukuambia kitu chochote, ambia mke wake.
Mm. Mm.
Asipochukua jukumu lolote, mwenzangu, toka kwa hiyo nyumba, wewe enda.
Mm. Mm. Mm.
Enda.
Mhm.
Usijaribu kuharibu ndoa ya mwenzako, juu yako hujui nayo itaharibiwa na nani.
Mm.
Tamaa ya pesa muachane nayo. Mtu anaweza kuwa ako na pesa na ako na ugonjwa kwa mwili.
Kama mhm.
Juu wasichana hamuendangi hospitali kupimwa.
Mm. Mhm.
Mtu atakupea hiyo pesa akuambukize ugonjwa, na hiyo pesa hakuna kitu itakusaidia.
Mm. Ni kweli.
Ndio.
So unasema tu kwamba move on. Toka kwa nyumba.
Toka kwa hiyo nyumba, nenda kabisa.
Mm.
Mungu atakufungulia huko mbele, utapata kazi nyingine.
Haya. Mhm. Sasa wewe kama wewe uliamua tu utoke. Na sasa kuna hao wasichana wenye pia wanatafuta kazi, unaweza waambiaje?
Msichana ukitafuta kazi, kwanza hata swali la kwanza kwa simu juu unaulizangwa maswali uko na ID sijui nini, uliza huyo mtu uko na mume kwa nyumba.
Mm.
Akikwambia unaenda huko unaangalia huyo mume ako wa aina gani. Akishakwambia kitu ambia mke wake, ambia mke wake. Usijaribu kuvumilia.
Na Belinda sasa bado umeajiriwa.
Sasa hii mimi nafanya kazi yangu, nimejiajiri mimi mwenyewe.
Na sasa Belinda sasa wewe sasa ukapati msichana ukamwajiri. Unaweza fanya revenge ulifanyiwa?
Mimi siwezi fanya revenge.
Mhm.
Mtoto wa mwenzangu namchukulia kama mtoto wangu, nimchukue kama ndugu yangu, nimchukue kama dadangu.
Mhm. Mm. Mm.
Siwezi mfanyia ile ile.
Mm.
Ndio.
Hiyo ni poa sana. So hapo unasema kuwa unakuwa mama mzuri.
Ndio mimi ni mama mzuri.
Lakini si unaajiri, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Sasa hata unaweza niajiri mimi.
Hata unaweza kuajiri.
Sasa nimeshukuru sana Belinda kuwa naye manze kwa show. Imekuwa show kubwa manze, kama uko pale unaisikia manze, kama umeisikia manze. Unaona ni is a touching story. But once ukiweka pale ukitumia vizuri manze unaweza fika mbali manze. Bye bye, wakati mwingine tuonane, wakati mwingine kwa show nyingine manze, tuone mambo itakuwaje. Bye.